Wa Ruaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la kwanza lililoulizwa lilikuwa ni mchango mzuri sana kutoka kwa mwananchi juu ya kituo cha afya, ya kwamba pale kuna daktari mmoja, kuna vitanda vitano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme yafuatayo. Takumbuka katika kata ya Ruaha hatuna hospitali, bali pale tuna kituo cha afya. Kwa hiyo huduma zinazotolewa pale ni za kituo cha afya na sio za hospitali. Lakini kwa hali halisi nini kilichopo katika hospitali yetu? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kituo cha afya cha Kidodi kuna madaktari wawili, kuna matabibu wanne, lakini pale katika wodi tulizo nazo kuna jumla ya vitanda 25 ambavyo vinafanya kazi mpaka sasa, lakini pia tuna vitanda 15 ambavyo vinahudumia wakina mama. Nikiri kwa mazingira ya idadi ya watu tunaowahudumia ambao ni watu 300 kwa siku katika kituo kile, ya kwamba kuna upungufu ambapo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunaongeza vitanda katika wodi zilizoko maeneo yale. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika eneo hilo hatuna gari la wagonjwa kama alivyosema ndugu Hassan Kitabu. Ni kweli pale hakuna gari la wagonjwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende tu kutoa taarifa kwamba kupitia mbunge wetu, halmashauri ya Kilosa ni miongoni mwa halmashauri ambazo katika mwaka huu wa fedha kabla hujaisha, Mheshimiwa mbunge ametafuta ambulance moja kwa ajili ya jimbo la Kilosa la Mikumi. Kwa hiyo tunayo imani ya kwamba sasa hivi tutakuwa na ambulance baada ya sio muda mrefu katika kituo chetu cha Kidodi tutakuwa na ambulance katika eneo hilo. Kwa hiyo hili ni watoe wasiwasi ndugu wananchi waliopo katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna swala linalosema la mchanga. Ili niseme na tukumbushane sisi kama viongozi tunaosimamia maeneo yetu.
Sasa mkurugenzi, kwenye hicho kituo ni kweli kuna vitanda vinne?
Hapana, hakuna vitanda vinne, bali kuna vitanda jumla mpaka sasa hivi vitanda 40.
40.
Naam. Kuna vitanda 25 kwenye wodi ya kawaida.
Kwa hiyo viko vitanda 40, lakini yule alisema 4 kwa sababu alitoa ile sifuri ya mwisho.
Naam, alitoa sifuri ya mwisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kituo hicho kiko karibu hapo. Wakina mama wana vitanda 15 katika wodi yao na kuna vitanda 25 katika wodi tofauti tofauti. Kwa hiyo hili alitoa tu sifuri iliyopo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna swala la mchanga. Hili swala niseme tu ya kwamba tunapopewa majukumu ya kusimamia kama wananchi walivyosema, basi tusimamie. Mimi niwaombe viongozi tujue kwamba vijiji vyote vilivyoko vinasimamiwa na ofisi ya mkurugenzi mtendaji. Kijiji cha Ruaha kimeanzisha mradi mzuri sana. Kimeenda kukata leseni kwa ajili ya machimbo ya madini ya ujenzi ambayo ni mchanga, lakini hapo katikati taratibu hazikufuatwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio sababu tulizuia. Tukumbuke risiti zote zinatolewa na ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya uendelezaji wa maeneo yale. Vijiji vyote vinapotoa huduma vinatakiwa vitoe risiti, na zile risiti zinatolewa na ofisi ya mkurugenzi. Vijiji vyetu au kijiji chetu cha Ruaha kimefanya jambo jema na kutafuta mashine ya kukatia mapato katika eneo hili. Changamoto iliyokuwepo ya kwamba wakati wanakata ile wanatoa ile mashine haikufuata taratibu. Haikufuata taratibu, ofisi yangu ikawa haifahamu. Kwa hiyo tulichokifanya sasa, tunarasimisha, tunarudisha utaratibu. Tumewaambia mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake wakae na kijiji, waandike muhtasari.
Wa kuomba kununua mashine. Mashine ni sawasawa na risiti, yaani tunahamisha risiti kuikatia kwenye karatasi, sasa tunakatia kwenye mashine. Ni mabadiliko tu. Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi tulichowaambia kwamba hiyo risiti sasa waandike muhtasari na walete wilayani ili waweze kurudishiwa ile mashine na zoezi la utaratibu wa uchimbaji litakamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niahidi kufikia siku ya tarehe 27 zoezi la uchimbaji litarudi kama lilivyokuwa awali na mambo yote yataendelea.
Mnakamilisha lini hizo?
Tumeongea jana, bahati nzuri tumeongea na mwenyekiti, kesho wataleta miutasari na kesho kutwa, kesho kwa sababu kesho kutwa ni sikukuu, lakini kesho kutwa tayari sisi tutakuwa tumeshawaruhusu. Kwa hiyo tarehe 27 zoezi litaendelea kama kawaida siku ya Jumatatu.
Nani posi ananunua? Posi mnayo?
Posi ilinunuliwa bila kufuata utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo shida yake ni nini?
Sasa hivi shida imeisha mara baada ya kuambia warudi katika utaratibu.
Kwa hiyo utaratibu umeshakamilika.
Naam.
Kwa nini mnapeleka 27?
Tunawapeleka 27 kwa sababu tu ya barua ambayo tumewambia waandike, walikuwa hawajaandika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Barua iandikwe leo na kesho kazi ianze mara moja kwenye utaratibu.
Sawa Mheshimiwa.
Nani anaandika barua? Anaandika mwenyekiti wa kijiji, mkurugenzi. Nani anaandika barua?
Anaandika mtendaji wa kijiji.
Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Ni wewe. Unahitaji nini kuandika barua? Unahitaji nini? Ndio wewe umepewa leo taarifa, ndio nauliza unahitaji nini kuandika barua? Haya, nimekupa ruhusa, hakuna linalokuhusu hapa, nenda kule ofisini kwako kaandike barua utuletee hapa barua hiyo. Mkabidhi mkurugenzi.
Bwana ni maamuzi ya haraka ambayo tumeona kusikia kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Martin Shigera. Ni maamuzi ya papo kwa papo ambayo akiyatoa mbele ya wananchi wa kata ya Ruaha moja kwa moja, kama vile ambavyo mmesikia maamuzi yake ya haraka haraka katika kutatua matatizo ya wananchi kwa jumla.
Haya, tuendelee, tuwe na utulivu, tuendelee. Ruaha oye! Ruaha oye! Mtendaji anaenda kuleta barua na atamkabidhi mkurugenzi leo, na kesho utaratibu wa machimbo yataanza rasmi.
Huyo ndio mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigera. Sio mtu wa kulemba lemba matatizo, ni mtu wa kutatua changamoto ambazo zinazoonekana
Haya, tuendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala jingine limeulizwa na Dada Neema.
hizi.
Dada Neema anazungumzia swala la tozo la vitambulisho. Anasema vitambulisho vya expire. Ndugu wananchi, labda hili tulitolee taarifa. Vitambulisho sasa hivi bado vinatolewa na vinaendelea kutolewa. Vitambulisho kama kime expire, unakwenda TRA unapata kitambulisho cha wamachinga kinachoitwa kwa maarufu. Sio kwamba vitambulisho vimesitishwa, vipo. Tatizo lililopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni watu kutofuata tu utaratibu na kwenda kuvichukua hivyo vitambulisho. Na sisi tunachokwenda kukusanya ushuru, mtu yoyote asiyekuwa na kitambulisho ndiye anayetozwa ushuru. Mtu yoyote mwenye kitambulisho hatuchukui ushuru kwa huyo mtu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, twende taratibu, zipo. Sasa hivi kitambulisho ni rahisi kuliko hata kipindi kile, na vitambulisho vya zamani vilikuwa na changamoto, lakini kitambulisho kinachotolewa katika kipindi hiki kina picha yako wewe mwenyewe, kila kitu chako kiko pale na namba yako ya NIDA iko pale, ili kitambulisho chako kisitumiwe na mtu mwingine.
Hapo tunaweza kuona jinsi gani ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa Martin Shigera akitoa maamuzi ya papo kwa papo, wananchi wakisikia na wakitekeleza
Vitambulisho hivi vipo na vinaendelea kutolewa. Ukienda ofisi ya TRA sehemu yoyote utapata, na niwasihi sana, twendeni tukachukue vitambulisho hivi.
changamoto za wananchi. Wananchi wamekuwa na furaha, wamekuwa na hali ya utulivu, wamekuwa na amani kuona jinsi ambavyo mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigera akitatua matatizo yake, matatizo ya wananchi ana kwa ana.
Utafanya biashara sehemu yoyote kwa kutumia hichi kitambulisho. Lakini Neema pia alisema swala la walemavu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Huyo ndio mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigera alivyokuwa akitatua matatizo ya wananchi wa Ruaha.
nakumbuka kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Ameendelea kutoa mikopo kwa makundi mbalimbali.
Lakini Martin Shigera anafata principles zile za Magufuli.
Moja ya makundi yanayopewa mikopo ni kundi la walemavu, na sasa hivi kaondoa walemavu kujiunga kwenye makundi, wakijiunga wamepewa.
Magufuli yeye naye alikuwa anatoa matatizo moja kwa moja ana kwa ana pindi ambapo alipokuwa akiongea na wananchi wa Tanzania.
Lakini hata mlemavu mmoja mmoja ana ruksa ya kuja kuomba mkopo na akapatiwa.
Sasa huyu ndio Martin Shigera. Kwa nini asishangiliwe? Kwa nini asifurahiwe? Kwa nini wananchi wasimpende?
Kwa hiyo hili naomba niliseme,
Akiangalia matatizo mbalimbali ya wananchi.
kama kuna mtu amekosa mkopo aje ofisi yangu mimi mkurugenzi, na kama ana sifa atapatiwa mkopo huo kama ana sifa zote, kama ni mlemavu.
Yeye si mwenye kukaa na matatizo ya muda mrefu au aende ofisini wakajadiliane haya matatizo, la, ni papo kwa papo anahusika na matatizo na fursa hizo, basi ni changamoto kwa atatue moja kwa moja, kama vile ambavyo tunavyoona mkurugenzi wa wilaya ya Kilosa pale anaposhindwa, basi mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigera anaangalia na kutatua hilo tatizo, kama vile machimbo ya madini tuliweza kumuona mkuu wa mkoa wa Morogoro akiyatatua papo kwa papo, akitumwa afisa mtendaji wa kijiji ya Ruaha aende kuiandaa barua ili kazi itendeke mara moja.
Pamoja na vijana, mheshimiwa, makundi yote matatu, wanawake, vijana, bodaboda wamo kwenye makundi ya vijana. Kwa hiyo na wao wana ruksa ya kuja kuomba mikopo, lakini kwa watu wanawake na vijana lazima wajiunge katika makundi, wawe na katiba, kikundi kile kisajiliwe, na kikishasajiliwa wanaomba mkopo.
Huo ndio uongozi ambao unaotakiwa, ni uongozi bora, uongozi wa Watanzania, ambapo sio ile hali ya kurundika matatizo mpaka inafikia hali ambayo ya malumbano, mabishano, viongozi na raia wakigombana.
Tatizo lililokuwepo sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vijana wengi kupewa mikopo lakini hawarejeshi mikopo ambayo wanapewa. Hili ni tatizo kubwa limekuwepo katika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Kilosa na hata huko jirani.
Huyo ndio mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigera akiwa akifanya kazi namna akiajali wananchi zaidi.
Lakini Ali Saidi pia naye aliuliza swala la mchanga, tumeshasema. Bwana Abdalla anadai eneo, afisa ardhi ameshajibu. Lakini pia wafanyakazi waliofanya kazi ya upimaji pia wameajiriwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitoe maelezo juu ya asilimia inayotakiwa kurudi vijijini. Na hili nimekuwa nikisikia au kuzungumzwa kwamba waheshimiwa madiwani waliamua. Naomba nitoe ufafanuzi. Waheshimiwa madiwani hawajaamua kwamba asilimia 20 isirudi. Naomba niseme waheshimiwa madiwani wa baraza la madiwani la Kilosa hawajatoa asilimia 20 ya kwamba isirudi. Nini kilichotokea? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2016 serikali ya awamu ya tano ilipoingia katika madaraka ilianzisha utaratibu kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba zinatenga fedha za maendeleo katika maeneo yao, ambapo kuna halmashauri zenye mapato makubwa ziliambiwa zitenge asilimia 60 na halmashauri zenye mapato ya kati na ya chini ziliambiwa zitenge asilimia 40. Asilimia hizi 40 Kilosa ndipo tuko katika kundi hilo. Lakini katika asilimia 40 hizi serikali iliona kwamba asilimia 20 zile zilizokuwa zikirudi zilikuwa hazionekani, zilikuwa zinafanya kazi ambazo zisizoonekana. Kwa hiyo ikaamriwa fedha asilimia 40 zijadiliwe kwenye mabaraza ya madiwani na zitengeneze miradi mikubwa ambayo itakamilika inapopelekewa fedha. Kwa hiyo utaona kwamba baadhi ya vijiji vimepelekewa fedha nyingi kuliko hata hiyo asilimia 20. Katika kata hii ya Ruaha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeleta milioni 18 zipo zilizofanya matengenezo pale kwenye kituo cha afya. Utaona ni katika muda mfupi milioni 18 zimekwenda pale. Lakini katika kata ya Kidodi tumepeleka milioni 25 kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa.